Greeting massive and crew. Tuko base, story ni za Rootsy na nani?
Izooh.
Hizo vile nakarika hujakunywa chai.
Semaje Rootsy? Niko njaa Rootsy yo.
Ai.
Walai tena.
Sasa ukinifuata vile mimi nimeenda nje.
Asa ukusema yo.
Mimi niliwabega hapa naambia twende hivi, mnakataa.
Unajua ngori ni hii. Kijana ni bachelor. Naishi peke yangu.
Sasa ndio unapojitibu. By the way, unajua ukiishi peke yako ndio unapojitibu.
Ah, buda. Alafu na
Mtu mwe anacheki mtu anakaa solo. Homeside anafaa kuwa na live large. Unakula kenye unapenda, saa zenye unapenda.
Buda.
Mimi
Umesahau tunafanya kazi ya wenyewe.
wachana kwa kazi sasa, mimi tunaongelea mtaa.
Oh. Ukiwa mtaa. Yaani magizani
Na pia ukikuja job na kama umejipanga kati.
uko full touch.
Ama
Bana, pengine mimi nafaa nijipange. Najitesa.
unajitesa.
Haifai hivyo yo.
Utakonda, alafu tena uende ulete mtu akuje tena akuje na timetable yake.
Anipige stress anikondeshe.
Hii time ndio ungekuwa na timetable yako. Sasa ukileta team wakikuja na yao, wewe ulishasele kakutosha.
Niko kwa routine.
Yaani ushakula chapati suru kutosha. Mpaka sasa unataka tu ipikwe nyumbani vizuri. Yes I. Otherwise Sunday ilikupelekaje?
Sunday ilikuwa best. Unajua ndio ilikuwa off day yangu tu.
Yeah man.
Mazee, kuchoka lakini ni at least nilirest fiti.
Yeah.
So niko fresh kuanza wiki.
Kweli kweli. Mimi pia Sunday nilikuwa tu matrodings humu humu, nikatembelea mabeste zangu maheria na maheria.
Yeah, true.
Sasa nikakuwa mali jo nika notice Sunday siku hizi ni kunoisi. Unajua Sunday ndio siku inafaa calm.
Yeah.
Juu sana sengi. Lakini Sunday ni kunoisi aje?
Ndio sazi ni ya church ama general tu
Umeona tumeanza umeona tu pale umeanzia noise ya church zinafanya noise pollution ya hali ya juu kwanza na Sunday.
church. By the way.
Ah, ya.
Kuna line naona umekuja na ni line mzuri.
Umecheki?
Bana, unaona Rootsy. Na si ati na criticize church. I love God. Mimi ni mtu naamini Mungu na nampenda Mungu despite kutoenda church, lakini mimi nampenda sana.
Lakini
Niko na personal relationship na yeye.
kidogo nikikuuliza church ni nini? Kama osa mtoto mdogo ama mjinga amekuuliza nieleze kanisa ni nini?
Kanisa kwa mimi, I think kanisa ni ile activity yenye inaendelea ya uokovu, watu kwenda kunini, lakini kwa kisisi, kwa hii akili yetu tu ya mtaani ni nini, brain yetu ndogo ndogo, tunadhaningi church ni building. So ndio kwa maana utapata most ya wasee wanaendanga church kuimpress watu wenye wako huko. Utapata hata kuvaa the way watu wamevaa, hiyo si ya kwenda ati ku receive. Utampiga mini yake nini, ukiona the way
Buda amekupigia tight moja fulani na kasilva hapo hivyo.
mbaya sana.
Mabuda pia siku hizi wana look zingine.
Hey, mabuda pia luku zingine funny.
Amepiga tight alafu na kasling hapo hivyo.
Yeah, bling.
Alafu unataka compete nine out dem mtu akode.
Ngumu sana. So mimi kitu yenye kidogo umeongelea mambo ya noise. Na sijui kama ni kutoregulate mambo ya church ama ni aje. Bana, utapata area ndogo, tuseme tu kama area yenye iko radius, tuseme kama Joyland, hii place mimi na stay. Buda, utapata Joyland tu peke yake, hiyo area ndogo iko na church kama 3 so.
Imagine. Alafu zote ziko na microphone, auja
Bas, public address system.
na speaker ya auja kwanza inapeleka 5 kilometers.
Kwanza zingine unajua ni ngori sana paka unapata ukuta church moja ndio hii, ingine ndio hii, na zote ziko na sound system.
Church ingine ndio hii. Mmoja ako kwa service ana preach, mwingine ni praise and worship, mwingine sijui ako kwa
Bas. Unajua kabla ya wera kibao na miaka kwenda kutoka nje kutafuta, nilikuwanga mtu ni kijana ya kanisa sana. Mimi mtu hivi hivi, mimi sahii mambo ikienda, Mungu anaweza niambie kaa hapa kando kwanza tu story yako nini. But hiyo wakati nilikuwanga church, kuna kitu yenye pastor wetu alikuwa anapenda kuhubiri, askofu alikuwa anapenda kurudia akisema, Saja, Mungu ni Mungu wa order. Unaonaga order ile order ya calmness, kwa sababu unajua ni uokovu na mambo ya delivery na saving ni kitu ya kureflect. Inataka calmness, uanze kureflect on the Ya ile mambo umekuja kuombea msamaha kuomba.
Your inner self.
Exactly, una get. So Mungu anapendanga ile order. Kama ni time ya preaching, wacha watu wapreachie, watu wasikie. Kama ni kuomba, wacha watu waombe in order. Lakini sasa siku hizi bwana, hey Buda, church moja ndio hii, ingine ndio hii, ingine ndio ile, ingine ndio ile, zote ziko na public address.
Keyboard inapiga huko, mwingine gita inapiga huko, pasta mwenyewe ile shangwe, fujo na nderemo vile anaiweka yenyewe ni crucial. Unajua pale mimi nilisomea niliambiwa music ukidefine music ni organized sound, kumaanisha any disorganized sound ni sasa unapata kwanza pale kwa church kuna mziki, pastor pia na shout ndani yake, na kando kuna kanisa ingine
That's no music. Pia wameingiza rhythm yao.
rhythm yao. Mwingine sasa ni pastor ana preach, sawa, hao wako kwa praise and worship, na wengine huyu jamaa ako kwa sermon. Unaona zina collide. Juu unaweza piga Yesu makelele, na mwingine ako
Watu wanaanguka huko, huu mwingine wako anapiga kelele huko.
hebu nikuulize, upasta na ujournalist ni same, yani kuna ile sauti lazima utangaze nayo. Reporting for KBC, this is Rootsman.
Kama kuna kitu yenye mimi napinga ni hiyo comparison ya, unajua hii behavior ni individual. Unaona kama wewe si ni journalist ama tuseme mwana mtu ya media. Si lazima ukuwe mtu ya kelele, kupiga kelele. Mimi naweza kuhesabia wanahabari wenye hata wako calm.
Yes. Na wanasikizwa.
Na wanajulikana.
Na kuna pastor nakwaga calm. Is there a pastor mwenye ana preach?
Ushaiona nini ama father wa Catholic kama wana make noise?
Ni ngumu, ni ngumu. Ni kwa sababu wako kwa order fulani. Na nilikuwa nikuulize, church zimekuwa mingi juu ya nini?
Exactly.
Ni wasee wame lose interest na church ama ni church
Biz, biz, biz. Rootsman imekuwa biz siku hizi. Chachika imekuwa biz.
juu area nilikuwa jana naona church moja iko na wasee kama watatu. Ingine imeshona kiasi, wengine kando pale wako na church yao hata haina mabati. Mpaka najiuliza mbona wengine wanachomwa tu na jua hapa inhali wanaabudu Mungu mmoja.
Moja na ile ingine wako watu watatu.
Ni ingine wako watu watatu, na tena ingine imejaa lakini bado iko na nafasi ya watu watatu na wengine wako huku nje kwa jua. Sasa swali yangu ni kwani huu Mungu bado tunatofautiana na yeye na machurches?
Ndio kwa maana kuna napendanga Waislamu au ndugu zetu Waislamu na hizi other religions. Unajua uzuri ya Kenya, Kenya ni multi-religious.
Is an all religion state.
Yani ni multi.
Hakuna ile religion inaweza sema Kenya ni yake
Any ati Kenya ni sa Christian nini?
ama Muslim.
So hiyo imepatia dhehebu mingi opportunity ya kupractice their dhehebu. Lakini sasa problem ni hata sisi Wakristo hatu learn anything from hizo dhehebu. Wewe temple za Wahindi ngapi umeziona? Kakamega hapa temple za Wahindi ni ngapi?
Ni moja, si ndio? Ni moja na si ya jana, ni ya kitambo sana.
Si ni moja. Bas. So bas.
Kisumu same.
Najua watu wengine watakuja kwa comments waanze kusema, but Wahindi si wengi. But hesabu Wahindi wanapiga wanaunda kitu moja kubwa. Hata tusichukue hata example ya religion, tuende shule.
Na tukisema Wahindi si wengi, si mimi nadhani mkiwa wengi ndio unity inakuwa kubwa sana.
Bas. Ndio mnachanga do, then mnaunda kitu bege moja. Unapata?
Like for example, kama ni AFC Leopards inacheza na Gor Mahia, mafans pale Nyayo Stadium watakuwa 50-50. Lakini ikikuwa ni Harambee Stars inacheza na Nigeria, tutakuwa 100% Kenyans pale, unaget?
Inafaa kuwa 100%. Bas.
Na mtu mwenye atakuwa ni Mnigeria mwenye anaishi Kenya, huyo unaona hizo ni percent za Nigeria ndogo ndogo bado.
Kidogo kidogo.
Sasa mbona Christian wasiamue basi tupige kidhehebu kimoja kibigi juu they have land kama Katho iko na mashamba hata na
Hata kuna time pia mimi nilikuwa nafikiria hiyo, si hata si kwa religion, nilikuwa naifikiria kwa education. Cause kuna time nilikuwa najiuliza Rootsy, utapata kuna zile raima zenye standard iko juu na ni za gava, ni government school.
Governmental school, yeah.
So utapata for example, tuchukue kwa mfano, mimi nilisoma shule yenye ni shule kubwa iko Bungoma Town Primary.
Ni shule iko exposed nini, lakini standards zilikuwa chini. Hiyo ni in terms of masomo. Unaona? Then utapata shule ingine yenye iko tuseme a kilometer away, just a kilometer ama hata less, hata 500 meters.
Iko sawa.
Wanafunzi ni wengi, masomo iko juu. In fact, hiyo shule inaongelea ishaitoa number 1 Kenya kwa KCPE. Unapata?
Yeah.
So nilikuwa najiuliza kwa nini tu gava isi consolidate, yani ichukue hizi shule zote izivunjanishe na iweke tu bonge la shule moja kama primo, tuseme kwa kitu kama ward inawekwa kwa kila ward, inawekwa shule moja, kama ni primo, primo moja, na hiyo hao walimu wote wenye wametapakaa kwa hizi mashule zingine wanawekwa kwa hiyo shule
Moja. Watupe kwa hii shule na wafuate order yenye iko kwa hii shule.
basi. Hata kama class 1 itakuwa na madarasa 20, hata ikuwa 25, lakini ni ile standard
Standard iwe same.
same, kwa sababu utapata bana chuo zingine wanafunzi three quarter wanafunzi pass mark wamepita, au wengine quarter yenye wamebaki wanaweza jifix fix mahali bas, exactly.
A quarter. Hata wazazi wanaweza buy position.
Lakini utapata shule ingine three quarter below pass mark, a quarter wazazi wao wanaweza jaribu jaribu bas.
Kununua nafasi.
Una get your analogy?
Yeah, man.
So hiyo kitu ilikuwa inanisumbua na ni vizuri pia tumeileta kwa hii sense ya religion. Unaona? Pia au mapasta wenyewe, na unajua hizi churches zote nakwambia, kama kuna kitu nimerealize Rootsy, hizi machache hazifunguliwangi, we. Most of them hazifunguliwangi kwa sababu kuna need ya ni zile individual churches zime break.
Ndio zinakuja kando.
Exactly. Utapata kama tuseme church inaitwa Church of God Amalemba kwa mfano, sijui kama ina exist.
Hii ni yetu hapa ndani.
Hiyo ni jina yetu, Church of God Amalemba. Kidogo church imeanza, imekaa kama miaka 10 hivi, wrangles imeanza ndani, assistant pastor na pastor wameanza kukorofishana, church ina break. Sio huyu assistant pastor alikuwa na wafuasi wake, kuna watu waleta go church, anajichuja nao, anajichuja nao, anaenda anafungua across the road, anafungua church yake anaita Amalemba Church of God.
Anaenda nao wale branch the road. Waunde mahali pamoja sewa.
Hata wenyewe wakae tu chini waanze kujiuliza, hey, kweli hii confusion yenye, kwa sababu utapata mtu mmoja, tuseme mimi sahii niko na miaka 30 something, mid 30s. Ruth, utapata mtu kama mimi nimezunguka church kama 50, mpaka hata ukiniuliza wewe ni wa church gani hata sijui
Na bado hujaipata answer.
exactly. So unafika hapo unagundua, ah, hizi church ziko na issue fulani, unaamua unajichuja,
Unajua mimi naona ni kama church imefail upande wangu.
si unaona imefail
Juu ndio tuwe na ule pastor huwa anaziita vibanda. Si makanisa haya ni mavibanda.
vibanda.
Ndio tuwe na hizi vibanda kila mahali zimetapakaa. Naona wamefail na wako katika ile era ya falling. Juu tukigrow jina kanisa ilikuwa very sacred. Ukisikia ameenda kanisa unajua hata hiyo siku madha atawachapa. Unaelewa? Lakini saa hizi bado unaweza kuwa ameenda kanisani ni ile grudge yenye ameweka huko nje, wacha tu nitoke kanisa, wacha tu, wacha tu hadi siku hizi
Utaona kwanza hata naisemea church, wacha nitoke kanisa, hata nijua mimi nani.
atajua mimi ni nani. Juu alafu najiuliza na mapasta washajua hii kitu imefall, that's why wameamua kukulia nao wasecha force, juu wanawakulia na force. Juu ukiangalia hizo venye hizi makanisa zimetapakaa
Unakumbuka juzi story ulinichapia Roots ya huyo mother?
ya man, ya ule
Bas, ni same thing. Wacha nikupe example tena ingine. Kuna kanisa, sitataja jina ama sitataja hata pasta, na sitataja ilikuwa wapi, lakini nili witness. So kuna kanisa nilikuwa naenda na tulikuwa tu imekodisha room, si shamba, ni primary, ilikuwa kindergarten, lakini sasa hizo one of the rooms za hiyo prime nini hiyo kindergarten tulikuwa tumekodisha, unapata tunapigia hapo sala nini, watu walikuwa happy.
Shamba, room.
Unajua sometimes tunakuanga happy na our small way, kale ka kanisa kadogo, lakini people are happy. Then kwa bahati mzuri kanisa kaangukia sponsor mzungu, mama mzungu, mama kidogo amejipanga nini, akakuja akaona, by the way, Kanisa iko na nguvu nini, watu wanasonga, lakini kidogo tuko limited kwa resources nini, hata sadaka unajua si kibao hivyo yenye inaweza do something.
Watu wanataka shamba kuna. Yeah.
So mama akajioffer. Hata pasta alikuwa anapiga tu mguu nini, anatembea akienda kwake, instruments zinabebwa kwa mikono zikipeleka kwake. So mama akakuja na offer, akasema yeye anataka kudo something big for the church in her own simple way.
The church.
Pastor huyo sasa, huyo pastor naye nani? Tafuta njia yake huko nyuma nyuma. So sisi tukareason out tukasema kwa sababu pastor anaona the first need ya church ni shamba, ataenda request na in case kukuwe na opportunity ingine ata request hata structure hata ya udongo tu isimamishwe, tuache kulipanga hiyo rent.
Shamba.
Unajua pastor aliitisha nini?
Gari. Hata ungeniambia nisigezi kitu ingine. Gari.
Gari.
Hiyo kwanza alimwambia tu mapema ako na washirika wanakaa mbalimbali.
Gari.
Why?
Unapata? So gari imekaa, pastor anaendesha kwa gari, lakini ukiingia kwa church yenyewe,
Bado nakodisha.
buda, hiyo hata uende wapi, sidhani kaa God anza to bless.
True.
Unaget? So kuna vitu zingine zetu tukionanga hivi huwa zinatu discourage kabisa, especially ya church
Church imefanya mayouth wengi, hata mayouth wamekuwa rude sana, wamekosa mienendo poa sababu ya church. Juu mahali ulikuwa unatarajia ndio safeness. Unajua walimu already tulikuwa tushawatoroka.
kabisa.
Mahali tulikuwa unajua unaweza pata security ni church, hata mwizi alikuwa anaweza kimbilia kwa church.
Church.
Lakini saa hizi tushajua kwamba au mapasi ndio wabaya zaidi. Unaona, hatuna faith kwa ma nini ma priest na ma kwa
Sasa kuna wale nayo wangori Rootsy wenye sio wanavunja maboma.
Si ndio hao sasa wengine
Ushaona ule mwenye mkikuwa na issue, family issue, mnaenda mnaita pasi.
yeye anaitwa
Na unajua pasi inafaa kuwe mtu mwenye ako secretive na ananyamazia story zenu.
yeah.
Pasi ndo wa kwanza kwenda kusema.
Mimi kuna moja nikiwa na grow nilikuwa na kamrembo kangu, sasa tunachimbiana.
Yeah.
Sasa familia yao walikuwa na pastor wa hiyo design. Huyu pastor alikuwa anakuja like Tuesday. Na akikuja Tuesday hiyo esto yetu ataenda kwa kila keja. Na hiyo ujue kila keja anasaviwa very royal na sadaka mzuri. Na hiyo Tuesday vile amekuja kwa esto, kumbuka hakuna man yoyote ako home.
Watu wameenda job.
Watu wameenda job.
Ni mawaifi ya watu tunabaki.
Ni mawaifu wako. Sasa anakuja anauliza guu mama, ni aje mtoto wako ako na boyfriend boyfriend. So huyu mama anajieleza kila kitu. Yule pastor alishamwambiaga achana na huyo. Huyo achane na huyo jamaa. Huyo jamaa hana future.
Huyu ana future. Nimeomba nikaangalia giza tupu.
Hao ni giza yani. Alafu ule dem naye ni mtiaji, anairecord. Sasa zile wanabonga, yeye ameweka voice recorder.
Yeah. Alirecord.
Alafu anakuja na bibi, sikia vile pasi alikuwa anabonga. Nakwambia tulikuwa tunachukulia hivyo lightly, lakini ule mother alieka war.
Bas.
Alieka war mpaka hata mimi nikafika mahali nikadai po. Sasa siwezi pigania kitu ndakuwa napigana nayo maishani.
Hata ukireflect story ya juzi, huyo madha anaenda anadanganya mtoi wake kuwa ni mbolea anataka kubai.
Yes I. Hata ni kweli mbolea inafaa ibaiwe juu ni nyakati wa kupanda.
Si kwani mtoi anaweza bai kama ajui shamba iko ho?
Ingekuwa ni nyakati ya kupanda huyu mtu yeye angetumanisha mbolea.
Angetumana, angeuliza madha, kwani hii ukame mnataka kupanda nini?
Kwani
Unapata? Lakini madha anaenda anadanganya mtoto wake. Na anajua pengine hii pesa mtoto wake alikuwa na mahitaji na anamdanganya. Unajua kwa sababu ya nini?
Na pasta.
Pastor
Alafu na hizi mambo za WhatsApp group, Facebook, Twitter nini, ati wewe una scroll tu hivi, alafu unakutana na madhako ati yeye ndio guest of honor kwa kubuy nduthi.
imagine. Nduthi ya pasi.
Basi ni kama vile niliambiwa tu una scroll hivi TikTok alafu unakutana ule demu baba machali amebeba baba yako.
Unajua Rootsy, kuna vitu unajua zinafaa zifanyike naturally.
Natural.
Especially ya church. Kitu kama kujengea pastor keja yake, kujenga church, kununulia pastor kitu kama ndai. Kwa sababu unaona ile design yenyewe, we ni pastor na unaendanga kando na Sunday, unaendanga huko out, unaanza kupiga mission za nje. Unajua hizo mission zikiiva zikiivana na watu waone ina impact. Unajua watu watashikana tu waseme wenyewe pasi anahitaji ndai. Una get? Na watakupatia ndai na Hata Saja mwenyewe. Hata, kuna wale watu wanaitwanga destiny holders. Kwa kizungu wanaitwa destiny holders. Yaani ni mtu mwenye hamjuani, lakini Mungu amemtuma. Ni spiritual.
Through him.
Oh, ni Rastaman, unajua mambo ya spirit.
Yeah, man. Anakuwa stepping stone ya, Yes, sir.
Exactly. So like anakuja kukubless kama ni do, kama ni opportunity una get.
One way.
Buda. Kwa hii era sahi ndo utapata mapasta wengi wanasuffer kwa sababu hata Saja aliwatoka. Saja anaona sasa huyu niko namtumia destiny helper. Pasta amejipangia story yake, hata kumbe amepanga anataka kupita na sadaka.
Ni ukweli. Na wamekuwa serious na tena wajali. Yaani they are serious. Kama kuna wengine kwa TV mpaka wanakukon zile ati tuma pesa fulani.
Imagine.
Yaani kuna mchezo fulani TV zingine hapa ziko na ma tongue twister names. Sijui nani amekelea 50, nani amekelea, sasa tuma upate nani ni Christian TV.
Imagine. Atituma 100 uombe. Unalipia maombi.
Hata apart from hiyo kuombewa, kuna ingine sijui wanakukona design nyingine ajabu. Nani amekelea elfu, nani ako na 2000, nani ako na 2000, yani
Paka unajua kitu yenye ilinishangaza Rootsy, wanafika mahali paka wanaomba 30 bob.
bana.
30 mtu wangu.
Sasa unajua kuna siku mimi niko ushago na scroll, unajua siku ushago ndio unanga kitu ya kuwatch. Naangalia TV na nakutana TV za ajabu, ni Christian TV lakini inatangaza mseku window na inatangaza weka do, sijui fanya do. Naona hapana, hii hatufai kuwa tunaenda hizi level.
Na tumefika hapo babuda.
Man,
Wewe unatumia madha yako mtaa anunue mbolea. Madha yako kwa simu chua anatumia pasta mwenye hajai muona.
anatumia pasta. Na pasta na yeye anatumia kamrembo fulani kwenda Diani. Dongo Beach do. Una get? Ni noma sana. Hii inafaa tukue rada na saizi church poa tu ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaweza jicontrol juu your body is the temple of the Most High. Sasa kama wewe huwezi keep sacrifice, huwezi keep your temple clean, hata hiyo temple ingine unaendaga una waste time.
Tricky sana.
Na hata huyo mwenye unaenda kusaidia yeye mwenyewe ni mgonjwa. Hata ukiangalia tu mapasta ni wagonjwa. Yaani kwanza tukianza tu physical, huu pasta ni mgonjwa.
Bas.
Tukianza tu physical.
Fitness tu.
Fitness pasi ako unfit.
Utapata pasi anahitaji Prado kwa sababu pasi amenona hawezi tembea.
Hata kitu unaelewa, yani una hema kupanda na kushuka ile gari.
Ana hema.
Unaona?
Buda.
Watu wa Most High wanafaa kuwe chap chap. Kwanza ni maajabu kama ni Yesu mwenyewe aliitisha tu donki.
Imagine na hata watu wa kitambo wa Bible most walikuwa wanapiganga
Na kwanza nasikia si donki ile imetrainiwa. Hata tu ka donki kafanya ka youngster hapo hivyo.
ile youngster ina grow akienda.
Hata fadhali hao mabosi wanaweza buy mwenye ashatrainiwa kihosi. Maana ndai tu tilini ka donki nijitoe. Unaona? Lakini sasa huyu pasi anataka tumpatie Prado.
Acha nikwambie Rootsy, hiyo kitu imeniogopesha kuingia church. Hii church building.
Yeah.
Stone kuna church zingine every Sunday wana preaching tu story na pake. Kutoa, kutoa, kutoa. Mtu ni mgonjwa hapo, badala wa encourage na Bible verse ya kupona, ya healing.
Ya healing, ya healing.
Bana wanamwambia bana tu usipotoa huwezi survive, utakufa.
Tena unaona tena kuna haja wa encourage na Bible verse. A good church inafaa kuwe na shule na hosi.
Na usi.
Hiyo ndio complete church.
Bas.
Hizi vibanda mnaenda mahali watu wanakula chapati alafu mnaweka ati Rootsman Evangelist System.
Sunday ni church, Monday ni hoteli ya katakata.
Alafu ni hoteli ama last year ilikuwa hoteli. Last year ilikuwa hoteli, hata mjafuta ile jina hotel bado iko.
Hey, noma.
Yaani a good mahali watu wanaenda kupata spiritual healing lazima kuwa wanaweza pata physical.
Healing.
Kama huwezi pewa physical healing, hiyo spiritual healing haiwasaidii. Unaona?
Siku hizi kupreachia mtu buda, kupiga mtu neno on an empty stomach ni noma.
Ni noma.
Hata church za siku hizi zimeanza breko, watu wanapewa breko.
Na hata wanakubeba na means of transport.
Hey. Huh?
Yaani wafuasi unafojua wamekuja vizuri, wakarudi nyumbani vizuri, hata kama inaweza kuwa iko kwa program.
Unaona? Hata kama ni kitu pastor ana initiate kwa program ya kwamba tukiwa tunaweza changa shilingi 50 wote, na tukikuja hapo na Sunday, hata mgeni mwenye ametutembelea mwenye hajachanga anaweza kula tu na karudi nyumbani. Lakini sasa ukiangalia ile matoleo sadaka tumepatia pastor ni kibao sana, na hapa kwa hii church kuna mtu amekuja kuomba Mungu amsaidie apate chakula,
Lunch. Unajua kuna mtu ameingia kwa church Rootsy kuomba tu Mungu, nimelala siku mbili lunch. Njaa.
sijakula.
Aki usiniache nikapita nini hii lunch. Nitakufa.
Alafu na ukisikia venye pastor ana preach pale mbele, kwanza ana boast sana. Yaani anajaribu kuonesha kama uko hapa nulala njaa, we ni mjinga sana.
Alafu saa zingine unasikia yani ni kama mockery. Anaanza kuongelea topic kama kubaia Pastor Prado. Na unajua uko hapo baya siku tatu.
Bana, we mwenyewe hata hiyo pikipiki hauna.
Hata place hata kudoze.
Ah, noma jo.
Inakuwa hatari.
Ni hatari. So my youth pia, okay, tusidis way the supreme being, supreme being most high, tusidis hizo way, lakini pia tusikue fooled ama con na hao mapasta na hao watumishi wa Mungu tu hivi hivi in quotes.
In quotes.
Hata sisi ni watumishi wa Mungu juu kazi tunafanya hapa. Yani everybody on earth ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Kila mtu, hata mtoto mwenye amezaliwa leo, sababu anataka kuundergo hii life, na hii life basi most time to create.
Sisi kupasi message ya mapasi waache kuwa wakora na wale wa mapasi wenye si nene ko ndani waache ukora.
Sasa yani
Hiyo pia ni service kwa saja.
yes. Yeah. Yeah man. Alafu kumbuka mass communication. Mass.
Kwa wengi.
Hata wenyewe Sunday mnaenda mass.
Bas.
Na original mass communication ilikuwa ni journal ya ma priest.
Bas.
Ma priest ndo alikuwa anafanya mass communication. Juu ni kitu ina deal na mass people.
Na kwa kama ati ba naona una
Wakina Jethro, unajua story ya Jethro kwa Bible? Jethro.
Ai.
Siku moja ndakaa nikupigie story ya Jethro.
True.
Unajua sasa inafaa tuwapigie story mpaka za yani
Unajua mimi najua mafans wanatuangalianga hivyo wanaona hii watu hata hawajui mambo. Bana Buda, usione Rootsy amepiga tabani yake ya Kirastafarian,
ati hana knowledge.
amekula Bible mbaya.
Yeah man, yani hata hiyo Quran tunaichambua juu. Any holy book we don't spare.
Yeah, si tunaserve mtu mmoja.
Alafu tena ni reality ya kwamba the God we serve haishi kwa vitabu, because books were written by people. The God we serve anaishi ndani yetu.
Exactly. Exactly.
Unaona? Na ndani ya hii, yani nature in we, we in nature, one under God. So kama ni way of the Most High, hata mwenye mtu ajenda shule anajua.
True.
Yani tu njia ya Mwenyezi Mungu. Huwezi amka tu na ukaanza kudhulumu mtu kama unajua njia ya Mwenyezi Mungu.
Simple.
Ya, hiyo ndio ilikuwa yetu tu ya leo majamaa. Hata mimi nataka kwenda mavichaka kidogo.
Yeah, muhimu sana.
Yes I. Sasa tapata na kesho siko bro.
Kesho ni off day ya Rootsy. Mazee.
Kesho sijui niende kesho na utapiga hii story solo.
Rootsy kesho atakuwa niko solo. Bana, sijui niongeleshe watu wetu.
Wewe wapigie story, wewe waambie tu vitu zako, mimi nitakuona tu pale nitakuwa. Uko hapo na Fortune, our cameraman, utakuwa DOP, director of
DOP anafinya kamera alafu anakuja mbio hapa. Chu, chu, chu.
anaulizwa swali alafu anarudi pale, ama anakuja na kuhoji wewe kidogo.
Hapa narudi huko.
Yeah man. So still we link again, good people. I Rootsman nasema blessed.
Izooh mwenyewe. Till next time.
Yeah man.
Kesho nitakuwa solo man.
Wewe piga tu solo. Wewe safi bro.
Muhimu sana.